Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole hapa, Mozee Iyobo pamoja na Kusah. Kusah jana bwana ameweza kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Cheusi. Na kwenye ngoma bwana amemchamba kweli kweli Mozee Iyobo.
Ah, hatari sana. Kitu kidogo sana nchi ya Tanzania kuna matukio mengi. Yaani huwa hapa poi. Yaani kuna watu wengine wanatokea hamjui wanatokea wapi, shangaa tu wameibuka tap. Kwa sababu tushazoea tu watu wa matukio huwa wapo. Lakini sasa hivi naona kina Moze na wenyewe wamekuja wameamua kuchukua, wameshika hatamu, wanatupeleka puta, ni hatari.
Kusah anasema kwamba anasema hivi
Ume hiyo kasoro, kanogeshe viringe, si hatupashi viporo. Cheusi, cheusi we.
Anasema basi sikuje niimbe alafu wewe ukatike ndombolo. Anasema kujichekechekesha kwa mwanaume hiyo ni kasoro.
Hiyo ni kasoro. Kwa maanake cheusi cheusi, hatari sana.
Kwamba umepewa akili, umepewa rangi ndi, lakini akili ukanyimwa.
Kwa maanake ndo anamwambia mshikaji hana akili. Lakini wewe wamesha kuvua nguo, wanasema kwamba unavaa nguo za mshikaji. Wewe mwanamke anasema kwamba hujawahi kuhudumia chochote kwa mtoto wako. Ukuta hapo ni hatari sana.
Huyu hapa akaja Juma Lokole akasema, Mtume Mozee Iyobo sikubali, mwambie Ruby akimbie studio alipize wewe. Nyimbo ina madongo kama yote jamani, itakuwa mama Nono katunga mashairi haya. Anasema huyu Kusah akajuaje haya yote? Anasema washa wifi please, mambo yameanza kunoga mpaka sasa. 2-0 Kusah akachukua pointi.
2-0 kwa nani? Kwa Kusah anaongoza. Hatari sana, mambo ni moto.
Kwa saa kwamba timu Cheusi piga kelele wewe, kwa saa kwamba hiyo hata aimbe vipi nyimbo haiiti hata kidogo. Kwa saa kwamba huyu ajui tu wanaume weusi tunavyowahitaji sisi wanawake.
Ni bidhaa adimu. Hazipatikani kwa sasa.
Sasa kwamba Kusah anasahau kama anamlea Kuki. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anakuja na kusemaje huyo? Akasema kwamba kumlea kwa saa kwamba Moze naye sana mlea mtoto wa Kusah. Kwa saa kwamba Cheusi pia na anti. Kwa saa kwamba yani hapa mjini ni anti amesahau kwamba yani hapa mjini ni anti amesahau kabisa kama Moze amezaa naye. Anasema da, anasema kukosa akili ni dhambi walai. Kwa sababu kwamba tena sio kulea tu, inabidi ahakikishe anacheka ili apate hifadhi. Huyu mwingine anasema kwamba jamani, yeye alivyotoa interview hakuona kama kazaa naye hadi anamuita bibi mkubwa. Anasema mengine tuweke utimu pembeni jamani, wote ni wazazi, hawapaswi kufanya haya mambo ili waweze kutrendi. Anasema kwamba kwani kuitwa bi mkubwa ni vibaya? Anasema sikampa heshima yake, angekuwa kamtukana hapo ingekuwa ni vibaya. Kwa sababu kwamba hivi ulisikia vizuri ile interview au mtu mliozaa kwamba au kwa mtu mliozaa na kuishi pamoja huwezi kuongea virahisi. Kwa sababu wakati mmoja we anasema ila hajafanya ya kumzalilisha bwana wala ya kuweka maswali, ila huo ndo ukweli. Kwa sababu kwamba tunaongelea rangi, maana Kusah na disi weusi na Kuki ni mweusi. Anasema kwamba hiyo ni dharau, alafu Kusah anaweza lea nani? Yeye mwenyewe maisha yake yamemshinda, itakuwa ya mtoto wa Mozee Iyobo.
Ni hatari sana. Kwa maisha yake amemshinda ya Mozee Iyobo ndo tayaweza. Ni kwamba anamdisi mweusi, wanasema kwamba Aunty Ezekiel inakuwa sometimes angeingilia kati akazuia, kwa sababu anayedisiwa ni mzazi mwenzie ambaye kazaa naye mtoto ambaye ni Kuki, alafu anaanza kuitwa cheusi chini nini, alafu na wewe mama mzazi, mpenzi, mzazi mwenzie, unafurahi sema tu toa tu hiyo ngoma ni kali, nimeshaisikia.
Anasema mjini hapa ni anti, kwamba mjinga hapa ni Aunty Ezekiel. Anasahau kama Kuki anakuwa na atakuja kusikiliza hizi, na pia kamwe hawezi mpenda Kusah kwa anajua kama anamtukana baba yake.
Sure, yule ni mzazi, yani unajua unamtukania babake, alafu kwa chuki zenu nyewe binafsi unaweza kumtukana babangu, bora asingefanya mamake angeingilia kati, ambaye ni Aunty Ezekiel, angeamua nao hao bana, wewe sisi ni watu wazima, Acha nao waongea ongea, mwisho wa siku atachoka. Sasa na wewe unapoanza kureply inakuwa sio kizuri, haipendezi. Unaweza kumtukana Cheusi nini, mara una kasoro kasauti kaiva kucheka cheka, alafu bado unaishi na mtoto wake. Unajua utatokea hata mabaya hapo, mwisho wa siku unaweza kusema inaonekana wewe ndio umemfanyia hivi mwanangu. Unajua mambo bana, huwezi jua, nyinyi mnapigana huku, alafu na watu wengine wanapitia mle mle katikati, anatokea hata anapata mtoto hata tatizo, wasema kwamba itakuwa fulani ndo kamfanyia hivi mwanangu. Mambo yanakuwa ya moto zaidi.
Umeyasa kwamba fakti umeongea ukweli kabisa. Kuki atakuja kumchukia sana Kusah. Kwa saa kwamba alafu kabisa Kuki mwenyewe Cheusi. Kwa saa kwamba hapo sasa, kwa saa kwamba dani acheni kidogo jamani. Kwa saa kwamba hajitambui Aunty Ezekiel. Kwa saa kwamba ni kweli kabisa Aunty Ezekiel 100% kuna ujumbe wako hapa. Kwa saa kwamba sasa kwani baba yake ndio ana ruksa ya kumdharau mwenzie akiwa binti mwenye hekima na kulelewa, atajua kuwa hayo hayamuhusu, ni ya wazazi wake.
Kwamba atakuwa ya msu.
Kwamba akiwa ni binti mwenye hekima aliyelelewa vizuri ataachana nayo. Kwa sababu kwamba sasa nikuulize Mozo, kwamba Moze kamzi yake wapi, lakini yeye katunga mpaka na wimbo wa Cheusi, kwa maana weusi wa Moze ni mbaya, kasahau huyo kwamba kasahau hayo ni majali wa Mwenyezi Mungu, na akumbuke hata Kuki pia ni mweusi. Kwa sababu kwamba kweli kabisa Aunty Ezekiel kafungua akili bi mkubwa, mama wa kambo, mwanao Kuki atakuja mchukia huyo firstborn wako, maana anamtukania babake na Kuki mwenyewe pia ni Cheusi. So tafadhali, if you are busy entertaining this shit, anasema kwamba itakuja kugharimu kwa baadaye. Kwa saa kwamba kabisa ilitakiwa mshauri Kusah wake juu ya hili, alafu Kuki ni kipenzi cha babake sana. Kwa sababu kwamba sikiliza wimbo wa Kusah na usikilize mahojiano ya Moze Iyobo, utaelewa maana yangu. Moze hajamdhihaki kwa uimbaji wa Mungu, kwa uumbaji wa Mungu, lakini Kusah kamdhihaki kwa rangi ya ngozi yake.
Kwa huyu hapa yeye hana kosa Moze
Kwa sababu kwamba anatafuta kiki tu mbwa huyu. Kusah aendelee kulea watoto nyumbani huko, maana hana kazi ya kufanya. Kwa sababu kwamba sasa huyo sana anatafuta ugomvi mkubwa, sababu mie naamini wanawake wanajua madhaifu ya wanaume. Sasa akiingia studio anaaibika yeye. Kwa sababu kwamba mwanaume kumwimba mwanaume mwenzio huo ni umama. Moze anaongoza 3 Kusah 0
mpaka sasa. Na dakika ni ya 86, bado 4 mpira uishe. Kusah 0 alafu Moze anaongoza.
E bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.